Toa taarifa kwa umma juu ya kazi mbalimbali zinazoendelea, misako operations tulizonazo. Kwanza, jeshi la polisi linaendelea na upelelezi wa kukamatwa kwa bastora aina ya Beretta, magazine ya SMG na risasi 10 na pia gari ya wizi iliyokuwa imeibiwa yenye namba za usajili namba T 364 DJV aina ya Noah rangi nyeupe. Ni kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 20/9/2017 kwenye majira ya saa 2:30 za usiku huko katika maeneo ya Mwenge, askari walipata taarifa na kufanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Robson Isaac Maji mwenye umri wa miaka 22, mwanafunzi wa chuo cha IFM ambaye anasoma mwaka wa tatu. Mwanachuo huyo ni mkazi wa Tabata Segerea. Alikamatwa akiwa na bastora aina ya Beretta yenye namba DAA 31 6502 ikiwa na risasi 6 ndani ya magazine. Mwanachuo huyo akiwa na silaha hiyo Beretta yenye namba tajwa nilizosema ikiwa na risasi hizo 6 ndani ya magazine. Awali zilipatikana taarifa kuwa kuna watu wanaokodisha silaha kwa majambazi ili wafanye kazi za kihalifu na kisha kulipwa fedha. Uliandaliwa mtego baada ya taarifa hizo maeneo ya TRA Mwenge na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa akitaka kukodisha silaha hiyo kwa jumla ya shilingi za Tanzania 400,000, na alikuwa tayari kuiuza kwa shilingi, yani anakodisha, lakini ilikuwa sokoni pia kwa ajili ya mauzo kama angepata mnunuzi kwa bei ya shilingi 2,500,000. Mtuhumiwa huyo amekutwa na bastora hiyo na risasi 6 kama nilivyosema, na mahojiano ya awali yanaonyesha mtuhumiwa ameiba silaha hiyo kwa baba yake mzazi aitwaye Isaac Maji ambaye naye sio mmiliki halali wa silaha hiyo. Kwa hiyo baba na mtoto wote tunawashikilia ili kuendelea kufuatilia silaha hiyo mahali walikoipata, lakini wote wanashikiliwa na kesi ya kupatikana na silaha hiyo aina ya Beretta kinyume cha sheria. Baada ya mahojiano, mshtakiwa amekiri kushirikiana na rafiki yake aitwaye Patrick Makai Kilosa katika kukodisha kwa wahalifu kwa nia ya kujipatia kipato. Kwa hiyo mshtakiwa yule mwanafunzi amemtaja kijana mwenzake anaitwa Patrick ambaye wanashirikiana naye kuendelea kukodisha silaha hiyo na kujipatia kipato haramu na kufanikisha wahalifu kutenda vitendo vya kihalifu maeneo mbalimbali wakitumia silaha hiyo. Ufuatiliaji uliofanyika umefanikiwa pia kutuwezesha kumkamata mshtakiwa huyo ambaye umri wake ni miaka 22, mwanafunzi wa chuo cha Columbus State Community cha nchini Marekani, mkazi wa Tabata Segerea. Alipohojiwa amekiri kushirikiana na Robson Isaac Maji katika mpango wa kukodisha silaha hiyo. Kwa hiyo huyu ametoa ushirikiano Kwamba ni kweli wamekuwa wakitenda uhalifu huo. Upelelezi unaendelea ili kujua mmiliki wa silaha hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na ufuatiliaji ili kujua hii silaha umeipata wapi, inamilikiwa na nani, iwe kihalali lakini inatumika isivyo halali. Lakini kama pia muhusika atakayetajwa tukamkuta hana uhalali wa silaha wa kumiliki silaha hiyo, basi wote watakwenda na makosa yanayowahusu. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ili kujua mmiliki halali kama nilivyosema, na pale tutakapobaini basi wote watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma mbalimbali zinazowakabili. Tukio la pili ambalo jeshi la polisi